Basi ni professional tena katika sehemu ya tatu ya picha wanaita In the Mask. Tunasonga mbele, twende sawa. Yuko mbele ya mzee mzima anamuita hiyo ndo kwa ajili ya kumwombea msamaha. Anasema nimekuja kulingana na kesi ya mzee ambaye wanamuita Kim Wonjo.
나장 주제에 토를 다는 게냐?
Yaani mfanyakazi wa chini kama wewe unakuja kuongelea kesi kubwa kama hiyo? Anasema tafadhali naomba unisamehe, lakini
괜히 어물쩍 넘어갔다간 내 목숨이 날아갈 것이야.
kaambiwa basi,
그 연세 곤장을 맞으시다간 목숨을 잃으실 수도.
lakini huyu ni mzee ti, amezeeka, umri wake pia umeenda.
해야지.
Akipatiwa adhabu kama hiyo itakuwa shida sana kwake. Naomba kama inawezekana asamehewe. Lakini hata hivyo hakuweza kusikilizwa, ikabidi kuondoka.
이리
Kabla hajaondoka, anasikia sogea hapa, zikatupwa sarafu 5.
수고비다. 가서 탁주나.
Hiyo ni pesa kwa maumivu ambayo umeyapata. Chukueni mkanunue vinywaji huko. Bado wametulia tu.
부족한 게냐?
Akasema vipi, au haitoshi?
아니옵니다.
Hapana, sio kwamba haitoshi.
셨사옵니다.
Nashukuru sana. Anakwenda kuokota, anashangaa, da. Takuwa ni hawa jamaa ndo walikuwa wanaambiwa nini? Basi unaambia yule mzee alikopeshwa na baada ya muda si mrefu alidaiwa ile pesa pamoja na riba kubwa sana na akashindwa kama jinsi ambavyo walikuwa wamekusudia. Sasa kumbuka huyu jamaa ni askari kwa sasa, ikabidi amfuate mzee. Mzee ameshafungwa tayari kabisa kwa ajili ya kuadhibiwa vikali.
온도가 시켰는가?
Sema ni Hondo ndo ametoa hiyo oda, si ndio? Anasema samani sana mzee, pole sana.
무슨 자백을 받아내라고 하던가?
그런 거 없습니다. 어차피 말도 안 되는 죄목이니까요. 지금이라도 다 때려.
Basi anamwambia mzee, kwa nini usiachane na huu utumishi huu, huu afisa wa serikali?
예? 가서 출산은 하시... 면신...
Wewe ni mzee sana, kwa nini umeamua kuja kujiunga naye masuala cheki yanavyokuletea matatizo? Kwa nini usiachane na kila kitu? Kaamua kwenda kuishi maisha yako huko kijijini. Anasema nisamehe tu, kuna sababu za mimi kufanya hivi na ni lazima nifanye hivi.
뜻. 그 뜻.
Nayo malengo yangu. Anasema malengo?
그게 사람 잡아먹는 것이.
Maneno hayo unayotamka ndo haya huwa yanaua watu.
뜻. 명분, 대의.
Sijui malengo, sijui kutaka nini, vyeo. Yafa nasikia hebu mleteni huyo mhalifu Kim Wonjo.
곤장 치는 낮에 살살 치라고
Akasema basi sikia, wale watu ambao watakupa adhabu ya kukuchapa nimeshawalipa pesa ili wakuchape taratibu. Alafu chukua hii ni dawa ambayo
가죽입니다.
itakusaidia watakapokuwa wanachapa hivi, wanachapa taratibu tu, lakini milio itakuwa inasikika mikubwa, lakini itakusaidia wewe usipate maumivu. Mzee hakutaka kupokea hata hiyo dawa, akaamua kuingia kwenye uwanja wa mateso. Huyu mzee kama nilivyokuambia anamuita Kim Wonjo, ndo baba mlezi wa dada yake na Chilwo, wanamuita Wo Young. Anasema haya, mlazeni hapo huyo mhalifu. Eti kosa lake ni kushindwa kulipa hiyo pesa ambayo amekopa. Binti ndo anakuja, baba jamani, baba. Huyu ni dada yake, anamuita Wo Young. Babangu jamani, babangu amefanya kosa gani? Amefanya kosa gani babangu? Binti alilia sana. Mzee akaanza kuadhibiwa. Binti analia, baba jamani, baba. Baba amezeeka kweli, lakini patiwa adhabu aisee. Hawajali hata umri wa mtu. Lakini kuna sababu ya hivi, yani ule mkopo ulikuwa ni kama kigezo tu fulani. Ila kuna sababu hasa ya kufanya hivi. Tutaelewa mbele zaidi. Baada ya pale unaambiwa mzee ni damu tu, binti yake ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anajaribu kumpatia matibabu. Baba.
Baba alikuwa amepata mateso makali mno. Mwanzoni alikuwa mwalimu, alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika tu. Kafundisha wanafunzi wengi sana. Lakini leo hii ghafla tukaamua kuwa afisa wa serikali. Sababu ni zipi hasa hatujui bado. Lakini wakati huo kumbe kaka yake na Woyong wanamuita Chilwo alikuwa pale nje. Dada yake huwa mkubali sana kaka yake kwa sababu amejiunga na watu wale wale wapuuzi ambao hawatendi haki kwa raia wao. Woyong, simama nikwambie. Binti akigeuka.
돈 받으러 다니는 사람이야?
Akasema hivi, nyinyi askari si ndio huwa mnakuja kukusanya ile mikopo, si ndio?
딴 사람들 돈이나 뺏는 사람이냐고.
Sasa kwa nini mnanyanyasa watu wasiokuwa na hatia, watu wanaotia huruma namna hii? Sema unajua dada,
오빠라고 보고 싶.
alafu bado unajiita kakaangu eti.
그게 아니라
Kati nyinyi ndio watu ambao mnafanya haya mambo. Nyinyi ndio ambao mnatumwa kunyanyasa raia.
그 사람들 내...
Hapana, nimesema sio hivyo.
아, 괜히 개기더니.
오빠가
Nilikuwa najaribu kufanya mpango hata hivyo kwa ajili ya kumuokoa, sema ilishindikana. Sema kaka, hivi wewe ni kama mbwa wale maofisa, si ndio? Kila unachotumwa kufanya unafanya.
어,
Ndio.
개야.
Ndio mimi ni mbwa.
똥이건 된장이건 일단 배 채울 수 있는 건 먹어.
Kani kuwa mbwa sasa mimi najali.
쓰다듬어주면 꼬리.
Si lazima tupate angalau pesa kiasi chochote kwa ajili ya kuweka matumbo yetu, kwani kuna kipi ambacho sasa tumebakiza? Hata kama nisingekuwa mbwa, tungeishije? Ningefanyaje mimi? Hiyo ni njia tu pekee ya kusurvive.
이렇게 살라고 했어?
그래서 우리 아버진 돌아가신 거야. 봄날의 개처럼.
Nasema lakini baba yetu alikuwa mpigania haki. Sasa ndio maana alikufa. Sasa nataka na mimi nipiganie haki ili na mimi nife.
괜히 죄 없는 너 고생시키지 말고 집 팔고 시골 내려가시라고. 그게 사는 길이라고.
Hebu naomba uende tu kamshawishi baba yako auze nyumba muende mkaishi kijijini, achane na haya mambo. Achane na swala zima la kufanya kazi serikalini. Haitomsaidia, atapata matatizo makubwa zaidi.
없어. 서당 훈장님으로도 존경받고 잘 사셨잖아. 근데 왜 갑자기...
Nilitamani hata ningemlipia hiyo pesa aliyokuwa anadaiwa, lakini bahati mbaya ni kwamba sina pesa. Ghafla baba humo ndani anaita, Huyung.
돈 따윈 오빠 나 잘.
Sema sasa, sikiliza, kwa taarifa yako hatuhitaji msaada wowote kutoka kwako. Naomba uondoke zako, nenda kaishi maisha yako. Dada akaamua kwenda ndani.
위험만 아니면 나도.
Sema yote haya mimi nafanya kwa sababu ya maneno ya mwisho ya baba yangu. Baba aliniambia niishi sasa.
널 양녀로 들였으면은
Basi, lakini kuingia kule ndani,
곱게 키워야 하는데.
mzee anasema niliamua kukuchukua na kukulea, lakini nimeshindwa kukulea mpaka mwisho. Naomba unisamehe.
아버님 당입니다.
Baba jamani, usiseme hivyo. Umenilea vizuri kuliko hata baba yangu alivyonilea. Lakini wakati huo kwa nje, brother wake wanamuita Chilwo aliamua kuchukua sarafu kama 5 hivi, akaacha pale mlangoni, akaamua kuondoka. Zitawasaidia kwa mambo mawili matatu.
이 나이에
Mzee anaendelea, anamuuliza hivi, unajua ni kwa nini nimeamua kuwa ofisa wa serikali katika umri mkubwa kama hivi?
그런 행동하시는 거
Anasema lakini baba, mimi sijawahi kukuona ukifanya hivi kabla.
뜻이 있어 그러시는 거라 믿고 있습니다.
Kwa hiyo najua utakuwa na sababu zako za msingi tu.
내가 잘못되면,
Baba anasema kama jambo lolote baya litanipata,
내게 무슨 일이 있으면
yaani kama ikitokea jambo baya likanipata,
은밀하게
nenda kimya kimya kwenye lile jumba ambalo nilikuwa nafundishia.
거라.
Pembeni ya jengo hivi utakuta kuna alama fulani, chimba pale chini,
내게
alafu utakachokipata ukichukue, nenda uchimbe pale chini, kuna kitu nimefikia. Ikitokea yani jambo baya limenipata. Hayo ndo maneno ya mwisho ambayo mzee alimpatia binti yake. Ameshahisi hawa watu kumuinda huko sio bure. Yaani swala sio zile pesa ambazo alikopa, isipokuwa kuna njama wanajaribu kumtengenezea. Basi wakati huo upande wa pili Chilwo yuko zake mtaani.
칼 갈아요!
Kuna mtoto anakuja, jamani, nanoa visu.
칼 갈아요!
Kama una kisu chako nanoa.
형 또 깨.
Unaweza kuleta visu ni noe, ndo biashara ambayo dogo anafanya. Lakini akamkuta jamaa leo ana hasira.
좀 찌를 데 없냐?
We, hivi unajua sehemu ambayo naweza nikapata pesa ya chapchap?
자식이 근데
Dogo akasema mimi sijui bana. Kama unataka kupata pesa ya chapchap si ukaibe. Haya jamani, nafanya kazi ya kunoa visu. Kama una kisu chako ni butu, leta nikunolee.
아이고, 예, 안녕히 가세요.
Basi wakati huo mama yake, japokuwa ni mama wa kambo, anafanya biashara huku.
아유, 아들.
Hey mwanangu jamani, anauza pombe. Dogo naye akafika akachukua kikombe kimoja.
네. 뭐 필요한 거 있어?
Mwanangu, najua umepata shida kweli huko ulikokuwa, si ndio? Mama, una pesa hapo yoyote? Pesa?
얼마나?
Shingapi unataka?
그냥 뭐
Akamwambia hizi hapa, unaona? Hizi hapa. Akamuonesha vidole viwili.
두냐?
Unamaanisha 200 au?
아니 200냐.
Hapana, 20,000.
예.
Pumbavu, 20,000 nitoe wapi sasa hivi?
근데 더 맞을 티야.
Wewe mjinga ni hebu potea hapa. Na asubuhi asubuhi unakuja unaletea. Ala. Jamaa katoka pale, ui. Kichwa inauma kweli. Sasa ndo anipige kichwani. Mara jamaa yake huyo hapa, oya leta pesa, leta pesa.
아유,
Pesa za nini tena?
이건 뭐
Anasema umesahau kuna event tena nyingine imetokea.
하고 연애만 하면 꼭 그렇게.
We vipi jamaa wangu, mbona unanisumbua sasa? Na maana kila saa tu.
내가 그런겨?
Akasema oh, mimi nafanya kwa ajili ya kukusaidia tu.
나한테 와풀이요. 아, 그깟 한
Ati kuna binti fulani ambaye anatumikishwa kwenye nyumba la kifalme kule.
빼내주는 것만.
Yaani kama watumwa huwa wanachukuliwa watumwa, wanakuwepo watoto wa kike wengi sana. Sasa ikitokea kukawa na event fulani wanatakiwa watoto wa kike kwenda kutumika huko, kama ni yaani kila kitu kutumika kwa namna yoyote ile, huwa wanachukuliwa hao watumwa wanapelekwa.
뭐?
Sasa huyu ni askari ambaye huwa yuko in charge kwa ajili ya kuhakikisha anawalinda wale watoto wa kike.
그거 미친 짓이요.
Kwa hiyo ikitokea wanahitajika, kuna binti mmoja ambaye huyu jamaa Chilwo huwa hataki kabisa apelekwe kwenye hayo maswala.
내가
Kwa hiyo huwa anatoa pesa tu ili huyu jamaa aweze kumtenga yule binti. Wakati wale wengine wanachukuliwa wale watumwa wanapelekwa kwenye hayo mambo ya ajabu ajabu kwenda kutumikishwa huko, yule mmoja aweze kutengwa.
동생도 못 지키는 놈이.
Kwa hiyo jamaa huwa ni kama anatoa hongo hivi, anatoa kapesa kidogo, japokuwa na mshahara wake ni mdogo, lakini huwa anatoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yule binti haendi kwenye hayo masuala ya ajabu ajabu.
뭔데?
Anamuita Soyoni yule mtoto wa kike, anatumikishwa naye ni mtumwa pia. Ilikuwaje mpaka akaingia kwenye utumwa namna hiyo? Tutaelewa kadri tunazidi kusonga mbele zaidi.
알았어요, 하나. 아이고, 어서 오세요.
Basi huku mama anaendelea na biashara yake kama kawaida, jamaa akakimbia kwa baba yake. Fika kwa baba yake, anajua baba huwa anaficha hela kwenye socks. Katoa viatu haraka haraka kwenye socks, kachukua pesa mbele.
어디다 또 숨겼어? 어? 어디?
아이고, 왜 이래?
어디야?
Sasa mama naye kusikia njegere njegere, akajua kumbe mzee alikuwa na pesa. Wewe mzee, kumbe unafichaga pesa. Ulikuwa umeficha wapi pesa unipatie? Asi huyu ndo binti anamuita Soyoni. Ni mtumwa pia. Leo kuna event, watumwa wote wanachukuliwa kwa ajili ya kwenda kutumikishwa huko. Binti naye alichukuliwa kwa sababu pesa bado haijalipwa. Lakini kumbe msela huyu hapa ameshafika na pesa amechukua kutoka kwa babake, akamnyang'anya akakimbia.
에이, 똥꼬집 못 말릴 놈.
Akasema wewe, kwa hiyo kweli unamwachia huyu dada leo apelekwe kwenye kutumikishwa huko? Jamaa akaamua kutoa pesa, akasema ese, samahani kwa kukasirikia Saida, lakini
좋아서 그런 거 아니야, 임마.
hebu hakikisha unamsaidia bana asipelekwe huko. Babake amefika. Kwa hiyo umeniibia zile pesa ili uje umlipie ubinti. Hivi kwa nini lakini?
은하 씨도 모르게 이런 짓을 왜 해?
Nikikuuliza unampenda Soyoni unabisha. Kwa nini sasa unamlipia? Anasema ni kwa sababu namchukia.
빨리 열심히 해.
Basi huku binti akawa amepata msaada. Kwa hiyo kwenye kutumikishwa kule hakwenda siku hiyo kwa sababu jamaa alimlipia. Baba anashangaa huyu kijana wake ni kwa nini kila mara anamjali sana ubinti. Kila akitaka kupelekwa kwenye kutumikishwa huko kwenye shughuli za ajabu ajabu, jamaa anamlipia pesa, anatoa hongo ili asipelekwe.
이제 그만 잊어.
잊고 말고 할 게 없다니까요. 아무것도 없다니까.
아이, 그런 놈이 이놈아 매번 그 돈 주고 저기.
아, 그건 됐고.
야, 이놈아.
Basi baada ya hapo sasa
어디서 애비 말을 무짤로 먹도 확 끊어.
아, 어디서 돈 한 뭉텅이 확 끌어올 방법 없나.
kijana anasema hivi, jamani, nitapata wapi sehemu ambayo nitaenda nifanye kazi chapchapu niwe tajiri?
근데 거기 갈래?
Nahitaji kuwa tajiri mimi.
한 달 걸릴
Haya maisha yameshanichosha eti.
아니면 의금부 창고에 지금 밀수하다 걸린 담배가 걸래 너?
Huyu ni baba yake huyu.
걸리면.
사식
Basi baba akajaribu kumwelekeza sehemu tofauti tofauti mbili tatu ambazo ukienda ukiiba unaweza ukapata pesa za haraka haraka.
아, 정말 돈 못
몰라요.
Sasa anasema mzee, kuiba tena?
그러니까 지금
Anasema ndiyo, sasa si unataka pesa?
미치겠네 정말.
Kamuuliza mzee, nikiiba na nikikamatwa?
그것도
Nikikamatwa ni kufa tu, hamna kingine.
몇
Shangaa mzee ananiletea mawazo gani tena haya? Basi lakini kumbuka sasa ni majira ya usiku, radi zinapiga radi za hapa na pale. Kwa ujumla siku hiyo dalili sio njema hata kidogo. Kumbe maskini wameshakwenda wamemkamata mzee, wanamuita Kimonjo. Iki ni kikosi kikiongozwa na mzee mzima wanamuita Hiyo Wondo. Kamata mzee wakampeleka eti kwenye bwawa wakamdumbukiza, alafu wanachukua nyavu eti wanataka kuvua samaki. Jamani, kumbe sio samaki. Hii ni lizela wapi? Wanamsukuma, wanamloa kama samaki. Mzee alipata matatizo makubwa, kijumlisha na uzee aliokuwa nao, maji hayo ni ya baridi kinyama nyama, alafu na mvua inachapa. Kati huo binti yake ambaye wanamuita Woyong, dada yake na Chiliwo, yuko ndani. Alihisi tu kuna dalili mbaya leo, mbona kama sisomi somi hii hali ikoje leo? Alikuwa anajaribu kushona shona majira usiku. Baba hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi. Ghafla kwa bahati mbaya alijichoma na sindano. Hiyo ni ishara mbaya kabisa. Mvua pia inaanza kunyesha huko nje. Kaona basi maji yasije akaingia ndani, akaamua kurudishia mlango, lakini kumbe kakake alikuwa pale nje anamtazama dada yake kwa huruma kubwa mno. Zile pesa ambazo aliweka pale nje mpaka hivi sasa bado zipo, hawajachukua yani. Anamwangalia tu kwa mbali, dada yake bado anaendelea kushona. Jamaa akaamua kuondoka.
에이,
Basi hatimaye kesho yake taarifa imeshatolewa, kuna mwili wa marehemu huko huko.
걔나 처리하고 말이야. 아, 저 물에 빠져
Marehemu alikuwa mlevi akadumbukia kwenye maji akafa.
저기 알아.
Kwa hiyo anatakiwa kwenda kuokota huo mwili. Hiyo ni kesho yake asubuhi.
에이,
Anauliza hivi kilichomuua lakini huyo marehemu ni nini?
집이야.
Hey, Chiliwo, angalia, angalia. Kucheki ni dada yake maskini analia. Kumbe marehemu aliyekuwa anazungumziwa ndio mzee wanamuita Kimonjo. Jana usiku aliuawa, akamnywesha pombe akamtupa kwenye maji. Eti wakasingizia kwamba ni mlevi amelewa akadumbukia kwenye maji mwenyewe. Binti analia, baba jamani, baba. Basi hatimaye baada ya pale mwili wa marehemu unakaguliwa.
가볼 것이니 시신
Lakini kifuani ana chata hivi.
저 사인은 어떻게 할까요?
Kuna herufi kama N hivi imewekwa kifuani.
빠져 죽어
Sasa anauliza, lakini huyu nini kilimuua?
익사.
Sema ni ulevi, ni pombe. Pombe ndio iliyomuua. Alilewa akadumbukia kwenye maji.
돌아가신 뒤에 옮겨진 거죠?
Itakuwa labda au alimuua akamtupia kwenye maji. Sasa na hii alama hapa vipi?
자국이라는데 칼로 벤 건가?
Japokuwa ofisa anayehusika katika uchunguzi alisema kwamba eti ni miamba mule kwenye maji ndio iliyomchana hivi.
우영이.
사람을
Lakini ni miamba kweli ama ni kisu?
그래?
일단 쫓아보내고 우영이는 눕히고 오기는 했는데.
Basi mtoto wa kike, kumbuka alishaachiwa maneno fulani na baba yake kwamba endapo jambo baya likinitokea, nenda jirani kabisa na lile jengo ambalo wanafundishia. Pembeni hivi kuna sehemu utakuta ishara fulani, uchimbe, utakachokikuta hapo uweze kukiondoa. Basi binti alichimba na alichokipata tukijui, lakini wakati huo upande wa pili kaka yake alikuwa zake hapa anamsubiri dada yake.
Maana ndani hayumo, hajajua yuko wapi. Lakini ghafla kwa mbali binti anafika.
아, 어디 갔다 오는 거야?
Wewe ulikimbilia wapi tena? Usiku mnene kiasi hichi ulienda wapi? Binti amenyong'onyea kabisa, alifika na kukaa pale chini.
우선 오늘 우리 집에 가서 자자.
Haya, kwa leo twende ukalale nyumbani kwangu.
다
Usilale hapa. Sema alimuua.
허원도가 아버지를
Hiyo ndo aliyemuua babangu.
우영아.
Huyo ng'aa vipi tena?
죽인 거야. 실수 드시지 못해.
Anasema ndio. Alikuwa na sababu za kumuua.
돈 안 갚는다고?
돈은
Wala sababu sio yale madeni wala nini.
믿려고 했어.
Kamnywesha pombe na yeye ndo aliyemuua, najua hilo. Na huu ndo mzigo ambao baba aliniambia endapo jambo baya litampata niende kuchukua, bila shaka huu ndo ushahidi. Kamkabidhi kakake. Kufunua hiyo nguo alikuta ndani kuna karatasi zenye ujumbe mzito mno. Basi nikusii tu usikose katika sehemu inayofuata, tunaunganisha.